Watoto na malaika shangilia, na malaika watoto
Watoto na malaika, watoto
na malaika
wa mama na malaika, wa mama
na malaika shangilieni.
Wa baba
Na malaika, wa baba na malaika
watoto
na malaika, watoto na malaika
shangilieni. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na memory verse moja tu ambayo tutasema kwa pamoja. Na Timotheo wa pili
Timotheo wa pili mstari wa kwanza
mlango wa pili
mlango wa pili mstari wa kwanza inasema, basi wewe mwanangu
uwe hodari
katika neema iliyo katika Yesu.
Kristo. Turudie tena, ewe mwanangu, basi
Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Memory verse yetu imetufundisha sisi watoto ya kwamba tuwe hodari tunapokaa katika hii njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumetufundisha mambo ambayo Kristo anataka tufanye na zingine ambaye hataki. Haya, wale wako na memory verse wamejitayarisha.
Praise God.
Amen.
Praise God and sing.
Amen.
Psalms 23 verse 6 says, "Surely goodness and mercy shall follow all the days of my life."
Sema memory yako unasema kwa sauti.
Proverbs 16 verse 2 is say, "Commit to the whatever you and the plant the seed." Praise God. Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Pigie makofi.
Praise God. Praise God once more. I have a song. ABC 1 2 3. Jesus, Jesus is my friend. ABC 1 2 3. Jesus, Jesus is my friend. I want so many friends in my school. I have so many friends in my home. I have so many friends in everywhere. But Jesus Christ is my most.
Pigie makofi. Angalia mbele pale. Nani
Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua ndugu mmoja tu wa Yesu? Mtu anajua? Mamake Yesu anaitwa nani? Na baba yake anaitwa Joseph. So we want to pray. We want to pray. So when Want to pray, what do we do? Yes. Our hands. Do we also kneel down? Okay, let us kneel down, then we pray. Let us all, yeah. Wale wako na watoto tafadhali, wale wamebeba waje wasimame huko nyuma. Haya. Okay, let us pray. Bwana Mungu uishie milele, asante kwa neno lako, asante kwa watoto hawa ambao wamenyenyekea na kuja kwa madhabahu yako kwa ajili ya kukusifu na memory verse na pia na neno lako ambalo wamefundishwa mara kwa mara. Tunakuomba Bwana Mungu ufungue kinywa chao, akili yao Bwana, hata wanaponyenyekea kwa ajili ya kulijua neno lako kila Jumapili, wakaweze kupata baraka zako Bwana. Baraka zako zikaambatane nao hata mashuleni wanapokwenda, wakaweze kupita mitihani yao ya shuleni vizuri, wakawe wenye hekima, hata siku za usoni wakawe watoto wenye baraka nyingi kwa jamii hii na hata jamii zingine nchi yetu, katika nchi yetu. Hata wale watoto wachanga ambao pia wamebebwa, Bwana Mungu tunakuomba uweze kuwapatia ulinzi. Walivyo wachanga wanahitaji malaika kuwalinda wakati wote, na kutokana na yale madogo yanaweza tokea hapa na pale nyumbani. Bwana Mungu walinde, na hata wazazi wao wasikose chakula ya kuwapatia hata watoto wakiwa na kuwa na nguvu iliyo mzuri na hekima inayotoka kwako. Bwana Mungu, wawe watu wa maana katika jamii hii. Bwana Mungu, asante kwa kila hata mwalimu ambaye anashughulika kwa ajili ya masomo ya hawa watoto, hata wale wanaokuja katika shule hii ya ACK kwa Punda. Endelea Baba Mungu kuwasaidia sana wawe wa maana, kwani Roho wako Mtakatifu aliye katika maeneo haya azidi kuwasaidia kuondoka katika hali walionao wakaende katika hali inayokupendeza na inayokupatia wewe sifa. Tunakuomba Bwana, tukijua Bwana Mungu unatupenda na umemtoa mwanao wa pekee, ili Bwana tukikulilia Bwana, basi tunaweza kupata neema nyingi kutoka kwa mwanao. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Haya, watoto wakienda, wamama wakuje mbele, wamsifu Mungu kwa nyimbo moja. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana kwa maana yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Unajua tune?
Mama iwecho ni 240. 240.
Na wazee nao wajitayarishe kwa nyimbo moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaletea salamu kutoka kule Mariakani. Jana nilikuwa huko na nikapewa salamu na wachungaji wetu wa Mikindani na washiriki wa Mariakani tulipokuwa tumeenda kustiri mwenzetu. Kwa hivyo mpokee salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wamama wameketi, tunaomba muwe wamama kweli kweli. Manake unapoketi, Bwana Yesu asifiwe. Unapoketi na mtoto anakuona na anajua wewe ni mamake, lakini kumesemekana ni wamama. Tunaanza kufundisha wale watoto uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikaa hapo na umejua ni mama, next Sunday usikae. Kwa sababu ile mtoto wako utamwambia usiseme uongo, alafu anaangalia mama anasema uongo church. Manake mama anakaa chini wakiambia wamama wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa ni baba ni hivyo hivyo. Ukiketi na mtoto wako ya kuangalia, hawezi kukuambia, lakini anaona anasema oh, hata church watu wanasema uongo. Na teacher anatuambia tuseme nini? Uongo. Kwa hivyo Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi
Anapatikana, mtafuteni Bwana.
287. 287. Bwana Yesu
Bwana Yesu atakuja, vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia, mbinguni Mungu aliko, nawe ni Mwokozi wako, nawe utafika kwako. Vumilia, vumilia, ikikucheka dunia. Vumilia, vumilia, Mungu atakuvizia. Vumilia, vumilia, hataweza kukushinda. Bwana Yesu akulinda, roho yako akupenda. Vumilia, vumilia, na ukiwa hatarini. Vumilia, vumilia, dhiki nyingi duniani. Vumilia, vumilia, yatupasa kuyakuta majaribu na matata, na Bwana atatuficha. Vumilia, vumilia, adui wakikutana. Vumilia, vumilia, na ndugu wakikukana. Vumilia, vumilia, zote zote zitakwisha, nguvu zote za kutisha, Mungu chini atashusha. Vumilia, vumilia, moyoni una majonzi. Vumilia, vumilia, ndiyo bonde ya machozi. Vumilia, vumilia, ima tutaandamana kwetu mbinguni na Bwana, tena hatutaachana. Vumilia, vumilia, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama,
Nasimama mwamba
Lina maji mazuri laenda ulimwenguni, lametameta nalo linang'aa, walijua jito hilo linakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Wanywao maji haya wafurahi, waimba kwa shangwe kubwa, makosa na shida vinaondoshwa, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya wagonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Maji ya jito hilo ni uzima unaotoka kwa Yesu, damu yake yenye thamani kuu imemwagwa tusafike. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo mwenzangu, njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe.
Basi tupate wanarika. Wanalika wote tafadhali msonge mbele. Wanalika wote tafadhali.
Nimeahidi Yesu kukutumikia.
Kama wataki kuimba utabidi tuimbe.
495. Nimeahidi Yesu kukutumikia, wewe ubaba yangu, urafiki nao sitaogopa vita, wewe ndiwe mwenza, sitaacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza yote. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza yote. Dunia ikaribu, Bwana usiniache, nami majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza yote. Nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana, neno la kutuliza au kuniponya, nena nikusikie, mwenye kuniponya. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza yote. Umewaahidi wakufuatao kwenda uliko wewe, wawe uko nao, na nimekuahidi kukutumikia. Nipe neema Bwana ya kukuandamia. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza. Hatuka kwa Bwana na kusikanyange, wewe mwenye nguvu, mimi ni mnyonge, niongoze nivute, nishike daima, mwisho ni wasili, mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza yote. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Grace, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa mbele yenu kuwaimbia nyimbo moja ni ya kilugha yetu, na Make Kim ndo atanisaidia.
Tumia microphone.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutaimba kwa neema. Rĩrĩa Hagai aigatirwo kwa Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana akĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Rĩrĩa Ngai agagire werũ-inĩ, akigarũra haraihu ndakone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwana akĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya, tondũ Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana, onawe ũmũthĩ nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Ũmĩrĩria wĩhande e hamwe nawe. Mwana akĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo ni wakati ule Hagai alikuwa amefukuzwa kutoka kwa Ibrahimu akaenda kuishi kule jangwani. Alipoangalia akaona haoni kisima, alimwacha mtoto na akaenda. Lakini Mungu alisikia sauti ya mtoto na akaleta kisima cha maji. Bwana asifiwe. Inatuhimiza tumtumainie Mungu kwa kila jambo, nasi tutakuwa washindi. Ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa kanisa la ACK kwa Punda. Na kabla sijaendelea, ningependa yule aliye mgeni, kuna salamu, labda ulikuwa mahali ama umekuja kanisa kwa mara ya kwanza, usimame tu, tukuone, ishara ya kusimama. Karibu kabisa. Kuna mwingine?
Jina, jina, jina.
Kwa vile mko kidogo, njooni mbele mseme jina yenu. Naona mko wengi, njoo tu useme tu naitwa nani, labda natoka sehemu fulani, na tutakuwa tunashiriki pamoja, ama tukupatie salamu kama hutakuja wiki ijayo.
Kwa nini asije wiki ijayo? Huyu ni mwenyewe.
Ndio. Basi
Bwana asifiwe sana. Jina langu naitwa Mwadongo Ndege. Mimi watu wangu wanachochea hapa na mimi najumuika na nyinyi chachi
ndio kabisa. Shika mkono wangu kabisa kukaribisha.
Ni uje kila siku, ni uje kila siku, kila siku.
Karibu sana kabisa sana sana sana.
Kwa majina naitwa Mariam Shlem.
Uko nasi ama wiki tutakuona?
Niko na
Karibu tena pia wewe. Unaongezeka kabisa.
Wakaribishwa
Amen kabisa. Haya, tusikie matangazo. Tangazo letu la kwanza kuhusu ubatizo ambao utakuwa wiki ijayo tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo wale hawajabatizwa mumuone mchungaji baada ya ibada, na kuna 200 ya certificate. Tangazo la pili, tunatangaza nafasi ya vaja hapa kanisani. Wanaotaka kazi hiyo wanaweza kuapply kupitia mchungaji au the PCC. Vaja tulivyoambiwa Jumapili iliyopita ni kazi za hapa kanisani, hapa na pale, usafi na mengine. Tangazo la tatu, fellowship ya mothers ni kila Wednesday saa 11. Fellowship ya fathers ni kila Sunday saa 11. Na tangazo la nne, ushirika wa kila Jumamosi utakuwa kwa dada yetu Caroline Mwende. Tafadhali simama tu. Huyu ametoka kuimba tu saa hizi. Ndio huyu. Haya, tuje kwa wingi. Next Sunday itakuwa ni ushirika mtakatifu. Tujitayarishe. Tangazo la sita, groups ambazo ni za MCDT. Groups hizi tukutane baada ya ibada hii. Na hii ndio mwisho wa matangazo. Alika mchungaji kama una tangazo la kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mzima na Yesu. Last Sunday sikuwa na nyinyi kwa ibada, nilikuwa nimeenda kwangu Taita, tulikuwa na meeting ya familia, na pia niliweza kushiriki pale ACK St. Mary's Kilindini, chachi yangu ya Ushago, na walinituma na salamu. Nimezipokea. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa neema za njiani, na hata pia ilipofika Tuesday nilikuwa hapa the whole week. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, ikiwa wewe ni Mkristo unapitia changamoto na hujaniambia, usi assume kwamba mimi ninajua. Mimi ni mchungaji wenu. Ukiwa unapitia jambo unielezee, ili kama ni kuomba pamoja tukaweze kuomba pamoja. Maana unaweza sema ninajua, kumbe mimi sijaambiwa na mtu ama sijaiona pale kwa platform yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba, niko hapa kwa ajili yenu. Cha pili, wale ambao watakaobatiziwa watoto, baada ya ibada hii tuonane, maana majina yale yaliyoletwa yako pale katika kile kitabu cha matangazo nyuma, haina contact number, godparents sijui ni nani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba nionane na hawa wazazi tukubaliane venye watakavyofanya siku ya Jumapili, kwa sababu sitaki confusion tukiwa tunabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muangalie mtu yule atakayesimamia mtoto awe ni mtu ambaye ana msimamo, ameokoka, anamjua Mungu, ataongoza huyu mtoto ama mtu yule katika njia ya uokovu na kukua kanisani kila wakati na kulingana na imani yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kipindi cha ibada ya shukrani.
Yetu Mtongoi.